Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mjomba, mnatuchelewesha ni.
Hapo si nimeomba lift kwa kaka.
Ah, lala chini hapo.
Mimi nimeomba lift, mimi nimeomba lift sasa.
Lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini.
Sasa nilale chini vipi kaka?
Kaa chini hapo. Tutasirudi dereva.
Mimi nimeomba lift.
Dereva.
Eh?
Leseni yako iko wapi?
Mimi nimeomba lift. Mimi sielewi.
Leseni yako iko wapi? Leseni yako iko wapi? Ngoa namba nyuma. Ngoa. Acha usimpige, usimpige, achana naye. Achana naye.
Yaani ndio gari tupasula gari mpaka ndio gari kwa tupasula gari ile.
Achana naye.
Wewe watu wanataka makueni unasema wewe kusimama wewe.
Mpeleke juu. Mpeleke juu.
Wewe ngoja bwana tufanye shughuli yetu tukataka kufanya leo wewe unataka wewe tuchukulia sasa sana wewe. Gari utaacha gari kwako. Kama tinga kamata ng'oa namba hiyo. Ng'oa hiyo. Ng'oa.
Sasa mimi naibia vipi sasa kuingoa mimi?
Ng'oa hapo ng'oa. Wewe sio dereva ng'oa. Kamata teka kamata.
Kuna clip ambayo imekuwa ikisambaa ikionyesha baadhi ya askari wetu ambao wamefanya vitendo vya kihuni, mimi niseme, dhidi ya madereva kwa kuwatolea lugha za matusi na hata kuwapiga. Nataka niwahakikishie kwamba askari wale ambao wako chini ya ofisi ya ZTO Dar es Salaam, jana baada ya kupata ile clip niliwaelekeza jeshi la polisi wachukue hatua kali za haraka kwa mujibu wa sheria. Na nataka niwahakikishie wananchi kwamba taarifa ambazo nimepewa na jeshi la polisi kwamba tayari askari wale wameshawakamata, wako mahabusu na taratibu zingine zinaendelea za kuwashtaki ili kwa mujibu wa sheria, ili ufundishe kwa askari wengine wachache ambao wamekuwa wakichafulia jeshi letu la polisi kwa kufanya vitendo ambavyo ni vya aibu na kinyume na maadili ya utendaji wao wa kazi za kila siku. Na nataka nitoe wito kwa wananchi popote pale walipo Tanzania, watakapoona vitendo vya askari wa aina kama hii popote, watoe taarifa hizo kwa uongozi wa jeshi la polisi, na wakiona kwamba kuna kulindana katika eneo la ambao wametoa taarifa hizo kwa jeshi la polisi, walete kwetu wizarani. Tutachukua hatua za haraka, tutatoa maelekezo, hatua zichukuliwe, na tutahakikisha kwamba hatua zinachukuliwa ili mambo kama haya ya kutia doa jeshi letu la polisi na serikali kwa ujumla wake yaweze kukoma katika nchi yetu.